Bwana asifiwe. Nimekuja karibu na wewe mpendwa msikilizaji, mtazamaji, mwana katika neema ya Roho, nawapenda sana. Ni wenyu Pastor Moses Kuru, kanisa la Present Truth Jesus Ministry. Nimekuja kuwahimiza katika mwezi huu wa Disemba tarehe 12, mwezi wa 12 tarehe 25, ambayo ni siku ndogo sana, ina masaa na dakika ambazo zinakimbia na masaa machache sana, lakini ni mwezi na siku ambayo inaleta madhara mengi. Nataka tu kuwahimiza na kueleza ya kwamba ni wakati wa kujichunga. Tukae katika Injili, tukae katika neno la Bwana. Wacheni tule roho na tukule neno. Tukae katika maombi katika wakati huu. Wakati wa Christmas ndipo madhabahu mengi yanainuliwa, yanafanyika. Unakuta kuna watu walikuwa wanataka kuwatime, kuwataka, kuwamaliza, kumaliza jamii hii, ndio wakanafanya kazi sasa kwa mwezi huu, sababu wanajua watu wako excited, they are overjoyed sababu ya Christmas, kucelebrate Merry Christmas na mambo mengine. Lakini wacha nikuambie, Christmas ni kujichunga, ni kukaa karibu na Bwana, sababu mwezi huu ndio ndoa mingi huvunjika. Kitu ya kwanza mpendwa, mwana, kijana, mzee, ndio maisha inapotea. Kuna mtoto ambaye ni innocent, hakuna kitu anajua, lakini anaweza lia kwa ajili ya huu mwezi. Kuna msichana anaweza ingia katika ndoa bila kukusudia katika huu mwezi. Kuna mtoto anaweza zalishwa katika huu mwezi bila kukusudia. Sababu ya hizi raha, nataka kuambia kwamba kuna mambo Mungu anataka kuyafanya karibu na sisi, na ndio maana nataka kuwahimiza ya kwamba tukae katika maombi, tukae katika Injili, na hata wakati tunasherehekea, ni vyema tunasherehekea. Tembea safari yako, usiogope watu wenye usherekea, kulani pamoja naye na wao, na mkulanie pamoja na wengine. Na hata pia wakati hata utakuja karibu na mimi, tutakulania pamoja na wewe. Na lakini kibali ambacho nataka kuhimizia ya kwamba kaa katika maombi, kaa katika mtandao wa kufunguka macho, sababu mwezi huu kuna watoto watakimbizana na watoto wengine, watajikuta katika raha. Ujikute ya kwamba kuna mtoto ameambukizwa mgonjwa, kuna mtoto amebeba mimba, kuna mtoto atalewa, kuna mama tasema hajanunuliwa Christmas, hajanunuliwa manguo, ndio itaharibika, mambo kama haya. Lakini tukikaa katika neema ya Bwana na Mungu wetu, kuna kitu Mungu anaenda kutendea mpendwa. Kuna kazi Mungu ataenda kutenda. Mwezi mmoja ambao una masaa machache, siku chache, ambayo ndio tunasema 25, uwe na damage mwaka ambao tunaingia mkubwa, Januari ya 2020. Chunga, kaa katika neema, be a foreseeable person katika maisha yako, uone beyond your vision. Ujue kuna kitu Mungu anataka kutenda. Kijana unaniona, mama ambao unanisikiliza, tetea ndoa yako kwa maombi. Wengine wakifurahia, hata kama mtafurahia pamoja, kaa katika maombi. Chunga huyu aliye karibu na yeye, hata kama mnafurahia sana, uweke mipaka na uweke Mungu karibu na wewe. Na ukiwa katika neema ya Mungu na ukiwa karibu na Mungu, utakuwa salama, utakuwa mzuri. Hata watafanya mambo yao katika zile sherehe, watawashirikisha madhabahu ambayo mjui, sababu kuna watu watachinja na pengine hawachinjangi. Unakuta hata ule mtu ambaye ni mkono gamu kwenu, ni mtu hata angei na watu, wapelekanangi na watu, ni visirani, ndiye anawaambia leo ni mimi nawachinjia, na wanunulia ng'ombe, na wanunulia mbuzi. Jua kuna shida. Wakati unasherekea, usikose kula, usistuke sababu ya mambo yale. Kula sababu uko katika neema ya Bwana. Mipango na njia zake zile alizo nazo, Mungu atakushindania. Utatoka katika zile mikanda na utashiriki katika neema ya meza ya Bwana, sababu Mungu atakuwa amesimama karibu na wewe na atakuwa anapelekana na wewe. Mimi nitakuwa nikiomba, nitakuwa kwa mfungo wa kuwaombea mnaposherekea, mnapofurahia, nitakaa katika neema. Mimi sherehe yangu nitaifanya kabla, ama Nitaifanya baadaye, kabla ama baadaye, ndiposa niweze kuwa na wakati wa kukuombea wewe, wakati unafurahia, wakati unashirikiana watu wenu. Ndiposa kuna mambo ambayo yanaweza anguka kule isiwapate. Na wakati mnasafiri, safirini mkiwa katika neema ya Bwana. Kuna accident mingi wakati huu, kuna mambo mengi. Nawatakia neema nzuri na waombea katika vibali vizuri ya kwamba Mungu anaenda kuwatendea mema. Mungu ainulie kibali, na anaposafiri na kusherekea, Mungu akutende mema. Ukikula sikukuu, uchunge sikukuu isikukule. Kaa karibu na Bwana na Mungu atakutenda mema na atakuinulia kibali. Na ujue Januari shule inatuongoja, majukumu ya nyumba inatuongoja, maisha itaendelea. Usimalize zote, jifichie zingine, ndiposa utembee na Bwana. Na hata pia Bwana anataka kutolewa, msisahau mkule mpaka za Bwana. Kibali cha neema yako na Mungu wacha kionekane mpendo na kupenda, na Mungu akutende mema. May God bless you.